Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, aizai lmushahidin. Halqa hii ya leo itakuwa inafanana kidogo na halqa iliyopita. Iliyopita ilikuwa inazungumzia kuhusu biashara na hii itakuwa inazungumzia kuhusu mali, kuhusu mali. Al-amwal ndiyo mali. Tukianza katika upande wa pesa, pesa inaitwa an-naqd. An-naqd ndiyo pesa na wingi wake an-nuqud. An-nuqud, an-nuqud pesa. Pia pesa zinaitwa al-mabaligh. Pesa zina majina mingi. Almabaligh pia ni pesa. Tayari. Kwa mfano unamuuliza mtu kam indaka min an-nuqud, kam indaka min an-nuqud au kam indaka min al-mabaligh, zote ni maana moja, una kiasi gani cha pesa. Al-umla, al-umla, al-umla ni sarafu, ni aina ya pesa. Tayari ni sarafu. Kwa mfano tunasema umla Tanzania shilling, pesa ya Tanzania ni shilingi. Umlatu Faransa al-euro, pesa ya Faransa ni euro, inaitwa euro. Umlatu Oman riyal, pesa ya Omani ni riyal, au sarafu ya Omani inaitwa riyal. Ndo namna kama hiyo utumiaji wake. Mithal, alumlatu alamrikiya hiya alaktharu istikhdaman fi alalam, alumlatu alamrikiya hiya alaktharu istikhdaman fi alalam, pesa ya Marekani ama dola ya Marekani ndiyo inayotumika zaidi duniani. Arwatib, arwatib, arwatib ni mshahara, ni mshahara ambao unashuka kwa mpangilio, kwa mkataba maalum. Kwa mfano mshahara wa mwezi unasema arratibu shahri, ni mshahara wa mwezi wa kila mwezi. Ama almukafaa, almukafaa ni malipo, ni malipo tofauti na arratib. Arratib ni mshahara rasmi, mtu kaajiriwa kama serikalini au katika shirika analipwa mshahara rasmi. Ama almukafaa ni malipo ambayo yanakuwa ni madogo tayari, pengine mtu ana kazi tu ya kujishikiliza, anapewa chochote mwisho wa mwezi, au pengine kazi yake ni kazi ya huduma tu, pengine ni fundi, anakuja anakufanyia kazi yako au anakutengenezea kitu chako, halafu unamlipa. Sasa kile unachomlipa hakiitwi mshahara, kwa sababu sio kwamba labda unampa kila mwezi, la, anakuja anakufanyia kazi yako unapomhitaji, kisha unamlipa. Unachomlipa kile kinaitwa mukafaa, mukafaa, malipo. Ad-dakhlu shahri, ad-dakhlu shahri, ad-dakhl ni kipato, kipato. Ad-dakhl ni kipato. Ad-dakhlu shahri, kipato cha mwezi. Mithal, yablughu ad-dakhlu ash-shahri lilmuwatin 300,000 au akthar. Yablughu ad-dakhlu ash-shahri lilmuwatin 300,000 au akthar. Almaadin ni madini. Aldhahab walfidda ndiyo dhahabu na fedha, na dhahabu na fedha ndio zamani zilikuwa zikitumika kama ni pesa, zikitumika kama ni pesa. Ilikuwa pesa ambayo inatumika ilikuwa ni kipande cha dhahabu au kipande cha fedha. Aldhahabu walfidda athmanu almaadin, aldhahabu walfidda athmanu almaadin. Alaqarat, alaqarat, alaqarat ni kila mali ambayo ni thabit, haiondoki, huwezi ukaiondosha sehemu yake, tofauti na pesa. Pesa una uwezo wa kuihamisha, kusafiri nayo. Ama alaqarat ni mali ambazo mtu hawezi kuziondosha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano almabani sakania, almabani sakania, majengo ya kukaa watu. Kwa mfano mtu kajenga majengo halafu anakodisha, anapangisha, katoa fleti, katoa vyumba chini, pengine katoa maduka, anakodisha na kupangisha. Ashuqa, ashuqa ndiyo fleti, ashuqa ni fleti. Istajartu shuqa bimiati alf, istajartu shuqa bimiati alf. Almazraa, almazraa, almazraa jamu yake almazari', almazari'. Mazraati tablughu misahatuha faddanan, mazraati tablughu misahatuha faddanan. Alfaddan ndiyo eka, faddan eka. Alqard, alqard, alqard ni mkopo, ni mkopo. Na aqrada ndiyo alikopesha, aqrada alikopesha, iqtarada alikopa, aqrada alikopesha yule ambaye anatoa, iqtarada alikopa ni yule ambaye anayepokea. La tuqrid mumatilan, la tuqrid mumatilan, la tuqrid mumatilan. Almumatil ni yule ambaye anayechelewesha kulipa deni, na kulipa deni inaitwa sadadu dain, sadadu dain, sadadu dain ndiyo kulipa deni. Addain deni, addain mwenye kudai, mwenye kudai. Almadin mwenye kudaiwa, mwenye kudaiwa. Saddid duyunak, saddid duyunak, lipa madeni yako. Adduyun ni wingi wa dain, ni jamaa.
Ama katika upande wa benki, benki inaitwa albank. Albank, albanku lislami, benki ya Kiislamu. Albanku ribawi, benki ya riba, waliyadhu billah, benki ya riba. Na akaunti ya benki unasema hisabu lbank, hisabu lbank. Hal tamtaliku hisaban fi lbunuki dawliya? Hal tamtaliku hisaban fi lbunuki dawliya? Addawliya maanake za kimataifa. Albunuku dawliya, benki za kimataifa. Ihdhar min altaamuli maa albunuki ribawiya. Ihdhar min altaamuli maa albunuki ribawiya. Bitaqatu lbank, bitaqatu lbank, kadi ya benki, ATM. Bitaqatu lbank tusahilu lmuamalat. Bitaqatu lbank tusahilu lmuamalat. Almuflis, almuflis, almuflis ni mwenye kufilisika. Almuflis. Attajiru lmuhmil yuflisu bisur'a. Attajiru lmuhmil yuflisu bisur'a. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika lesson hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.